Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo na akatutahadharisha sisi kwa ajili yasije mambo yale yakawa itakuwa ni hatari kwetu na pia iwe ni hatari wa umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha aradta an taf'ala amra fatadabbara akibatahu, unapotaka kulifanya jambo basi lizingatie mwisho wake. Fa in kana khairan, ikiwa hili jambo ni la kheri, famdhi, basi endelea nalo, endelea kulitekeleza. Wa in kana sharra, na kama hili jambo ni la shari, fantahi, achana nalo. Kisha Mtume hakumalizia hapo, akaendelea tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, daa ma yuribuka ila ma la yuribuka, achana na jambo ambalo unashaka nalo, ufanye lile jambo ambalo una uhakika nalo. Katika hadithi hizi mbili zinatufundisha nini? Zinatuwekea wazi ya kwamba tuwe na uhakika na mambo tunayoyafanya ni mambo sahihi. Tuwe na uhakika na mambo tunayozungumza, ujumbe tunaofikisha kwa wenzetu, basi uwe ni ujumbe sahihi, ujumbe wa kweli, ujumbe ambao hautakuwa baadaye ni madhara kwa umma ama kwa mwenzetu yoyote, na pia vile vile isije ikawa ni madhara, ikawa ni kitanzi kwako wewe katika shingo yako kwa masiku yanayokuja. Tuzungumze mambo yetu tukiwa tuna uhakika nayo ni sahihi, na tufanye mambo yetu ambayo tuna uhakika nayo ni sahihi. Tusifanye mambo ambayo tuna shaka nayo, hatujakuwa na uhakika nayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.